Nitolee ufafanuzi sasa swala la taarifa ya mwekezaji katika kata ya Kurasini ambao walileta maombi kama waleta maombi wengine kwamba tunaleta maombi ya kuomba tupewe eneo la shule ya sekondari Kurasini pale na sisi tutawajengea huko Mbagala. Ukweli ni kwamba maombi yalipokelewa na mkuu wa shule ndo alikuwa wa kwanza na bodi yake kupokea yale maombi na yeye kwa haraka kuyapeleka kupata ufafanuzi wa afisa elimu. Lakini pia Mheshimiwa diwani wa kata ya Kurasini huko hapa ni naibu meya, yeye mwenyewe hajakaa hayachakate ayapeleke wilayani, na yeye mwenyewe hana uamuzi huo, hana mamlaka na hana uamuzi wa kutoa eneo hilo kwa mwekezaji. Taratibu ziko wazi, angelitoa pale alipeleke kwa mkurugenzi, kuna kamati mkuu wa wilaya na yeye na kamati yake ya ulinzi na usalama wangeachakata, wangeniletea mimi, na mimi sio mwamuzi, ningeachakata ningepeleka kwa waziri wa TAMISEMI. Mimi nimeridhika na taarifa nilizozipata kwamba hakuna mtu anayeuza shule, ni maombi kama maombi ya kawaida. Maeneo mengi Dar es Salaam yameshaombwa, mengine mawizara yamehama, watu wanaomba iwe hoteli. Ni mchakato, hakuna mtu aliyopewa. Diwani ni mtu mzuri, mchapakazi kwa wananchi wa Kurasini, na ndio maana ameaminiwa kuwa naibu meya wa manispaa hii ya Temeke. Kwa endelea kuchapa kazi. Niseme tu jambo hilo limeishia hapa, na ninayesema ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na ndiye ninayemwakilisha rais na ndio kiongozi wa shughuli za serikali katika mkoa wa Dar es Salaam.